Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya shukrani na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Hili neno ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu amezungumza ni neno kubwa zito. Waman ahsan, ni nani ambaye ahsan qawlan, mwenye kaula nzuri. Nani mwenye kauli nzuri? Mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Allah. Waman ahsan, hakuna mwenye ahsan qawlan, hakuna mwenye kauli nzuri mimman daa, kuliko yule ambaye anawalingania watu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, na yeye akafanya mema. Ndugu zanguni, hakuna kazi kubwa nzito kama kuwalingania watu kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kazi kubwa. Lakini si hivyo tu, kuwalingania watu ili uwafahamishe kitu waelewe, waweze kukifata au kukithamini au wakinunue, pana kazi kubwa. Ndio maana utaona biashara kubwa sasa hivi duniani ni matangazo. Duniani biashara kubwa ni matangazo. Kile kinachotangazwa sasa hivi, ili ukitangaze tena katika vyombo vyenye kujulikana, uwe na mtaji mkubwa. Bila mtaji huwezi kutangaza. Kwa hiyo kazi yoyote ile sasa hivi ni kazi ambayo inatangazwa kwa gharama kubwa. Sasa Allah tangu hapo anasema hakuna mwenye kauli nzuri kuliko yule ambaye anawalingania watu kwa Allah. Malipo yake ni mengi sana, lakini msukosuko anaoipata ni mkubwa sana. Msukosuko anaopata ni mkubwa. Ndugu zanguni, hii dini inatakiwa matangazo ya hali ya juu. Hii dini inatakiwa bidii ya hali ya juu, juhudi ya hali ya juu sana. Bila hivyo ni tatizo kubwa. Vijana wengi wa sasa, wengi hawajui swala yao, wengi hawajui masala makubwa makubwa kama ya ndoa, wengi hawajui mambo mpaka kukoga haijulikani, kwa sababu wanakimbia masomo ya dini mapema sana, wanakimbia. Sasa wacha kazi kubwa ya kumjua mwenyewe Allah, kumtangaza Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, bila juhudi, kufanyika juhudi kubwa, mpaka muumba mwenyewe Allah atasahaulika. Huyo Mwenyezi Mungu atakuwa hajulikani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kazi kubwa. Mwenyezi Mungu ameweka thawabu nyingi sana kwa mtu ambaye atakuwa anasema maneno kama haya, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Malipo makubwa sana. Kwa nini? Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kwa nini? Kwa sababu ndio maneno makubwa ya kutangaza. Sasa watangazaji wako wapi? Haya sio maneno ya masala. Shekhe ameanza kusoma aya, kasema waqala alladhina kafaru lan nu'mina bihadha alquran. Huo ndio ulikuwa msimamo wao. Walisema wale waliokufuru, wallahi hatutoiamini hii Qur'ani, hatuiamini. Wameweka kwa lani Harfu nafi wa nasbi wa istiqbal.
Misimamo ilikuwa ni watu nunda, hata wakoshe kwa sabuni na jiki hawatakati. Wanasema lan nu'mina bihadha alquran, hii Qur'ani hatutoiamini. Sasa Mwenyezi Mungu kamtuma, nenda kawalinganie hao. Mitume walifanya juhudi kubwa, walitukanwa, si masala mchezo. Ndugu zanguni, sasa mitume kama hawa waliochukua juhudi kubwa tusiwasome, eh? Usione njia hizi zinatengenezwa halafu wakaweka watu, hii njia tuipe jina barabara ya Mkapa, eh? Nini wanachotaka? Wanataka yule Mkapa asipotee historia yake. Sasa mtume aliyefanya juhudi kama hii asisomwe, asitangazwe, unafikiria nini? Watatawala majumba yetu wakina Feitoto kabisa, kina Chama sijui kina nani Mayele, umeona? Ndio watakuwa maarufu. Ni lazima mtu uwe na akili. Huwezi kusema mtume asitangazwe, asisomwe, asifanye. Unataka atangazwe nani? Hakuna kitu kinachokuwa maarufu bila kusomwa, haiwezekani. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika shahada akamuweka na mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaweka thawabu nyingi kumtakia rehema mtume. Mwenyezi Mungu kaweka thawabu nyingi sana. Wama arsalnaka illa rahmatan. Hebu fikiri maneno kama ni maneno mazito, sio maneno mepesi. Swala haisihi mpaka mtume atakiwe rehema. Haya, wanakia hilo halitoshi kuwa ni jambo, manake ikawa kizaazaa kikubwa katika mji. Huyu ambaye swala haisihi mpaka takiwe rehema ni nani? Maana itakiwa ndio kitu kikubwa sana. Mtume ndio awe manake maarufu katika majumba yetu. Swala haisihi mpaka yeye ndio awe maarufu. Ndugu zangu, si masala mchezo. Mwenyezi Mungu ametangaza, anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Biashara inatakiwa matangazo, dini hii inatakiwa matangazo. Mitume wamepata tabu, masahaba wamefariki, roho zao zimetoka kwa sababu ya kuitangaza dini hii. Dini si masala mchezo. Hebu wewe baba kuwa na msimamo tu ndani ya nyumba, uwe na msimamo humu ndani ya nyumba paswaliwe na nini kila kitu. Baadhi ya watoto watahamia kwa bibi wa wapi wapi, umekuwa mkali wewe ndani ya nyumba. Ndugu zanguni, tusichukulie dini kama kitu kidogo kidogo. Huwezi kutangaza biashara katika vyombo vikubwa vikubwa kama CNN, uwe na mtaji mkubwa sana, kwa sababu yani ni chombo kinachoangaliwa na watu wengi sana. Sasa tangazo moja dakika 5 tu kulitangaza, basi ni utajiri wa mtu, anakula mpaka anakufa. Mtu mnyonge, mtu anajenga nyumba kwa tangazo la dakika 5 kubwa ya thamani. Sasa wanachotaka kitu gani? Ni kwa sababu tangazo lao liwafikie watu wengi. Tunatangaza simu fulani, tunatangaza peremende fulani, tunatangaza kitu fulani, sehemu yenye watu wengi. Mwenyezi Mungu akasema, man dhakarani fi nafsi, mtu akinitaja katika nafsi ya peke yake, zakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja peke yangu. Wa man dhakarani fi malai, mtu akinitaja katika kundi kubwa, zakartuhu fi malai khairu minhum, nitamtaja katika kundi kubwa wengi zaidi kuliko hao. Haya, kitu gani kinachotafutwa? Allah anataka awe yeye ndiye ajulikane, yeye ndiye awe maarufu. Kwa hiyo unapokuja hapa, tulipokusanyika hapa, hatujalala mpaka saa hizi, wewe fikiri tunafanya kitu gani? Tunamzungumza Mwenyezi Mungu na tunamzungumza kiumbe bora Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabisa hakuna wa kumzungumza zaidi ya Mtume bana, hakuna wa kumtangaza zaidi ya Bwana Mtume, hakuna kiumbe maarufu wa kumtangaza zaidi ya nani? Bwana Mtume. Tena Mwenyezi Mungu amesema warafa'na laka dhikra.
Kama unatangaza harusi ya mtoto wako, basi ujue tangazo la mtume ndio liwe wapi. Kama unatangaza mtoto wako amefaulu, tangazo la mtume liwe. Chochote utakachotangaza wewe, mtume awe juu. Chochote cha kheri utakachokizungumza kujidaia, unakitumia gharama ya gharama kubwa, unatumia ile gharama juu iwe nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa ufupi, huwa alladhi ba'atha fi ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Hawa watu hawa Mwenyezi Mungu anasema walikuwa katika upotevu wa hali ya juu sana, walikuwa hawajui kitu. Litunzira qauma ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Sasa Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume hawa ambao hawajui kitu, wako mbali, wako wa inkanu min qabli, wa inkanu innahu ile ni mukhaffaf min innahu kanu min qabli, kwa hakika walikuwa katika upotevu kabla. Unapata historia ya mtume kabla ya Uislamu na mtume baada ya Uislamu. Kusoma ndugu zanguni historia ya mtume, kusoma historia ya mtume, huyu mtume tunayemzungumza, kumsoma ni lazima, kwa sababu ni moja katika nguzo za imani. Nguzo za imani kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake na mitume wakiwemo. Kwa hiyo kusoma, ukisikia kusoma mitume, kuwasoma ni katika dini. Kumsoma mtume ni lazima. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Huwezi kumfuata usiyemjua, ni lazima ufanye nini? Umsome. Kwa hiyo usibabaike na jina maulidi, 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 ukakaa ukasema mimi sisomi maulidi bwana. Haya, kaa usisome. Sisi tunachosoma maulidi manake bwana mtume kazaliwa sehemu fulani, alikuwa mtu mzuri, ni mtu ambaye alikuwa shakhsi yake ya hali ya juu sana, kawatoa watu katika upotevu na mambo mengi azungumza. Hii ndio dini. Huwezi kukipenda chama mwenyekiti usimpende. Ukisikia gumzo, kitu kilichokuwa kikivuma zaidi ni mtume katika miji ya Maka. Watu wamesilimu, watu wameingia katika dini, watu wamemalizika mapema kwa sababu ya ile mtume mwenyewe alivyo tabia zake, kawamaliza watu kabla hata hajapewa utume, wakawa wanamuita mkweli, mwaminifu. Sasa sisi tusipomtangaza bwana mtume, unafika tunataka tumtangaze nani? Vijana wadogo hapo, wadogo tu. Tumeshuhudia wakati linachezwa kombe la dunia, mtoto mdogo anakupangia lisiti nzima ya Ufaransa, timu nzima, Brazili. Sasa wewe unaona ni vitu vidogo tu. Haya, mwambie huyo akutajie maswahaba 10 tu, akutajie. Mwambie akutajie maswahaba 10. Hiyo huoni kama ni hasara kubwa? Haya, sasa unafikiria baada ya miaka 20 mbele, hawa unaowaona wanapanga timu za mpira ndio watakuwa mababu, ndio watakuwa wazee. Wanafikiria hii misikiti haitouzwa hii? Si masala mchezo. Hii misikiti nafikiria haitouzwa hii? Itauzwa. Inatakiwa juhudi kubwa, ndugu zanguni. Mimi nisirefushe sana na nasoma hiyo aya kidogo. Mwenyezi Mungu angalia kwa heshima kubwa, anasema ya ayuhan nabii, ewe mtume. Ya ayuhan nabii, ewe mtume. Herufi za kuitia ni mbili, mtu akiwa karibu ai na a ndio za kuitia, akiwa mbali ya na nyingine, lakini imekuja ile ya. Unaweza mtu kwa heshima alionayo, heshima ile kubwa, na ile yani ya mbali, ukachukua ile ya ya mbali kwa heshima ya ewe, maana yake akiwa. Kwa hiyo unasema ya ayuhallazina amanu, enyi mabwana, enyi mabibi, kwa heshima hii, ya ayuhan nabii, ewe mtukufu, ewe mkuu, ewe bwana mtume, ya ayuha, kwa heshima kubwa. Inna Arsalnaka, tumekutuma. Inna arsalnaka, kwa hakika sisi tumekutuma. Haifai maneno kuyaanza kwa viapo. Inna, kwa hakika sisi, kwa hakika sisi. Nani anabisha? Kuna watu ambao walikuwa wanabisha, hawataki utume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema inna arsalnaka, kwa hakika sisi tumekutuma. Sasa nani huyo anayesema yule pale, sisi tumekutuma? Kamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakwenda kuomba ruhusa kwao, kwa mzee Abdillahi hakwenda kuomba ruhusa. Allah amempa utume tu. Sasa ole wake akatae, na ole wake mtu amchezee. Watu waliomchezea mtume walipata maanake vifo vyao vilikuwa vibaya sana, kwa sababu Allah mwenyewe anayemiliki roho, tabarakallazi biyadihi mulk, ndio anamtuma huyo, ndio mwenye milki yeye, ndio mwenye ufalme, watu wote anawamiliki yeye, vyote anavimiliki yeye. Sasa ndiye anasema huyo mwenye maguvu hayo, anasema inna arsalnaka shahidan. Ndugu zanguni, hawa mitume hawa, Mwenyezi Mungu anasema falanasalanna allazina ursila ilaihim, tutawauliza wale waliotumiwa mitume. Mitume walifika kwenu nyinyi? Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna. Sasa mitume watakuwa shahidan, mashahidi. Mtume katuma yeye ni shahidan wa mubashiran, na mtume anawalingania watu kuambia mambo mazuri. Jamani, huko kuna pepo, huko kuna mambo haya, huko kuna mambo kabisa, sio masala mchezo. Angalia, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiya hum adhabun alim. Qala, angalia, qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, watakuu wa atiun, mumche yeye na watakuu na mimi mfanye nini? Wattaqullah inna arsalna nuhan ila an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhab qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un, na mimi mfanye nini? Mnitii. Sasa baada ya hapo akasemaje? Yaghfir lakum, hakuna kazi ya bure. Yaghfir lakum dhunubakum, atawafutieni madhambi yenu. Wa yuakhirukum ila ajali, atawachelewesheni kufa mpaka muda ufike, kwa sababu mambo yakizidi Allah anaweza kuwatoa roho kabla ya wakati, lakini atawachelewesheni mpaka muda wenu ufike. Huko anasema qala rabbi, ewe Mola wangu, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa fira wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum isra. Angalia, faqultu, nikasema astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara, atawaleteeni mvua zenye kheri, wayumdidukum bi amwali, atawaleteeni watoto, wabanini wa mali bi amwali, wayamdidukum bi amwali, atawazidishieni mali, wabanini na watoto, wayaj'al lakum jannati wayaj'alukum anhara. Maana angalieni, hakuna kazi ya bure. Siku za nyuma pono maji yakitoka pono wanalala, watu wanakwenda kuwakamata washalala. Siku hizi pono gani analala? Pono sasa alikuwa analala mpaka maji yanatoka. Sasa hivi hawalali tena. Nani kawapa darsa? Ndugu zanguni, haya mambo mwendeshaji ni Allah mwenyewe. Sasa hakuna mitume wa mubashirani na wanawabashiria watu mambo mazuri, mtapata neema jamani, mtafanyaje? Kaeni vizuri, Allah atawaleteeni riziki, atawaleteeni baraka. Tukiwa nunda ni hivyo hivyo, unazaa mtoto anakutukana. Baba anafukuzana na mtoto wake kwa mawe mtaani kwa sababu ya nini? Tunakwenda kinyume. Wa mubashiran wa nadhiran, na mitume wanaonya, mkifanya nani mtapata adhabu. Na tunaona Sasa hivi watu wa mashamba wananunua mhogo mjini, wanakwenda kuuza shamba. Mambo yamebadilika kabisa, ile baraka inaondoka ndugu zanguni. Wadaiya ila Allah, na hali ya kulingania kwa Allah, biidhnihi, kwa idhini yake. Sasa masala ya mafunzo ya Mtume, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, kukhalifu amri za dini ni matatizo. Wasirajan munira, siraja na yeye Mtume sirajan munira, akiwa kama taa yenye kuangaza, taa yenye kuangaza. Ukitaka biashara yako siraja, mwongozo wa Mtume. Ukitaka mtoto wako awe na akili nzuri ya kuthamini wewe, siraja. Sasa wacha kumsomesha mtoto wako dini uone, utakuwa unafuga bomu ndani ya nyumba, iko siku litalipuka kuue kwa kibanda chako. Msomeshe siraja, ile ndio sirajan ni Bwana Mtume. Maisha hayajulikani, siraja ile pale. Ndoa zinaharibika kwa sababu taa, siraja. Kila kitu manake ne sirajan munira, taa yenye kuangaza. Inshallah, kuna wenzangu wanataka kutabaruku nao wazungumze kidogo. Na waombeni ndugu zangu, kazi kubwa kubwa tulionayo kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kitabu hiki, huyu shehe huyu lengo lake hasa katika maisha yake, na yeye awe alimwandika Mtume historia yake. Hiki ni kitabu cha historia. Hii maulidi sio, hiki kitabu kinaeleza maulidi, sio kwamba kuna maulidi hapa sisi tumetoka maulidini. Tumetoka kuzungumza huo uzao wenyewe ulikuwaje, historia ya uzao wa Bwana Mtume. Kama wewe hutaki, itakuwa ndio matatizo. Shasema kuna watu watatawala majumba, na wapo wacheza mipira washatutawala vibaya sana, wana muziki washatutawala vibaya sana, na hatuna namna ya kujinasua. Sasa akitangazwa Mtume atangazwe kwa nguvu sana, kila mtu amjue Bwana Mtume ndio kiongozi, ndio siraja, sirajan muniran. Maisha yote Bwana Mtume sirajan muniran. Majumba hayana taa, majumba hayana elimu, hayana mwelekeo, watu wameharibika, wana matatizo, kwa sababu yeye Bwana Mtume ndio sirajan. Kwa sifa ile wanafikiri unapata ujeuri. Unapata jeuri wapi ya kutangaza kitu chochote? Ukatangaza embe kabla ya Bwana Mtume, unaipata wapi hiyo jeuri? Wewe ukatangaze dagaa na samaki kabla ya kumtangaza Bwana Mtume, utapata wapi? Sababu ndio sirajan muniran. Tutakuwa tunakwenda hatuna taa, itakuwaje jamani? Kwa hiyo niishie hapa. Niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa na Sheikh Hussein kwamba nisisahau nimwambie japo Sheikh Twaha aje kusalimia kidogo, lakini bahati mbaya nimerefusha, kwa hiyo aje kusalimia kidogo, halafu waingie wazee wenyewe kina Mwalimu Hussein. Mimi nimemaliza mpaka hapa inshallah.